La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Ikiwa leo ni Ijumaa ya juma la 4, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Ikiwa leo pia kanisa linaadhimisha sherehe ya kutolewa Bwana hekaluni. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 4. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 2 aya ya 14 mpaka ya 18. Na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura 22 mpaka 40. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mwinjili Luka. Zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo katika Torati ya Musa, wazazi wa Yesu walikwenda naye hata Yerusalemu ili wamweke kwa Bwana, kama ilivyokuwa imeandikwa katika sheria ya Bwana kwamba kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba wa mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoa na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akasema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuangazia watu wa mataifa na kwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayoenea. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti wa Fanueli, wa kabila ya Asheri, na umri wake ilikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mme miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakitarajia ukombozi katika Yerusalemu wakatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa familia ya Mungu, ikiwa leo kanisa linaadhimisha sherehe ya kutolewa Bwana hekaluni, tuunganishe sala na maombi yetu pamoja na sadaka ya Kristo anayejitoa kila siku asubuhi ya altareni katika sadaka ya misa takatifu, na tuombe neema ya kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Liturujia ya neno la Mungu siku hii ya leo inatufundisha juu ya kujiweka wakfu kwa Bwana na kwa ajili ya taifa la Mungu. Ndugu zangu, katika somo tulilolisikia siku hii ya leo, tunaalikwa kutafakari juu ya jinsi tunavyopaswa kuishi maisha ya kujitoa kwa Bwana ikiwa tutatambulikana kwa kuishi katika kuwahudumia watu wengine na sio kwa ajili ya sifa zetu. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari fupi hii ya Injili. Ikiwa somo la Injili tulilolisikia hivi punde, Mwinjili Luka anaeleza taratibu tatu za sheria ambazo Bikira Maria na Yesu walifuata na kuwa chini yake ili waweze kuokoa wale wote walio chini ya sheria. Tunaambiwa kuwa siku 8 baada ya kuzaliwa kwake Yesu alitahiriwa. Halafu siku ya 33 baadaye mama yake alimchukua Yesu kumpeleka hekaluni kwa kazi mbili. Kwanza, kumtolea mtoto Yesu kwa Mungu, na alimtolea tena kwa kutoa shekeli, yani kutoa sadaka. Hii ni mila ambayo ilikumbusha yote kuhusu kutoa sadaka kwa ajili ya kuokoa watoto wa kwanza wa kiume wa Israeli kutoka katika yule malaika wa kifo katika usiku wa Pasaka ya kwanza huko Misri. Pili, Maria alitolea sadaka ya mila yao ya kumtakasa na damu ya mama wakati wa kuzaa kwa mtoto. Hii ni kutokana na mila na desturi za Wayahudi kwamba mwanamke yeyote yule mara baada ya kuzaa ilimpaswa aende kujitakasa, ikiwa ni kama amejifungua mtoto wa kiume ni baada ya kukaa siku 40 za kujifungua. Mila hizi tatu, yaani kutahiriwa, kutakaswa baada ya mtoto kuzaliwa na sadaka ya kumwokoa mtoto wa kwanza wa kiume, vinaeleza jinsi gani wanadamu hali yake ilikuwa ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi, mwanadamu alianguka na akajitenga na Mungu, na alistahili tu kuhukumiwa na Mungu. Mila hizi zinaonyesha ulazima wa kukombolewa na kutakaswa. Mkombozi wetu alipitishwa katika mila hizi, ingawa hakutenda dhambi wala hakuwa na dhambi. Aliingia katika mila hizi kama mtoto, kama alivyokuwa mtu mzima alivyoruhusu abatizwe na Yohane Mbatizaji. Alifanya haya si kwa sababu alihitaji utakaso wake mwenyewe, bali alionyesha mshikamano wake na wadhambi ambao amekuja kuwakomboa. Kwa kufanya haya, Yesu alichukua udhaifu wetu juu ya nafsi yake mwenyewe kwa ajili ya kuwakomboa wale wote walio katika vifungo vya dhambi, kwa sababu alimfanya yeye ambaye hakujua dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili tuweze kufanywa watakatifu wa Mungu kwa njia yake. Tunapata habari hizi katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 21. Wakati Maria anatolea sadaka ya dhambi na sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya utakaso, alileta sadaka ya mtu maskini, yaani njiwa wawili. Hili pia ni jambo lingine la kazi ya Yesu ya kutukomboa. Kama alivyosema, unatambua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba alikuwa tajiri, lakini kwa niaba yetu alikuwa maskini, ili kwa njia ya umaskini wake sisi tuweze kuwa tajiri. Tunapata habari hizo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 aya ya 9. Taifa la Mungu, tendo hili la kutolewa Bwana hekaluni na kufuata mila hizi tatu za mafundisho juu ya kujitoa kikamilifu kwa ajili ya kuwakomboa watu wengine. Maisha ya mwanadamu siku zote yamefungwa katika kuishi maisha ya umoja, yaani kwa kutegemeana, ili tuweze kukamilishana katika mahitaji ya kila mmoja. Kumbe kutokana na hili, hakuna mtu anayeishi akiwa amejitosheleza mwenyewe, ila tu anategemea uwepo wa watu wengine ili waweze kumpatia msaada. Ndugu zangu, kumbe kwa msingi huo kila mtu ni muhimu kwa mwingine. Naomba kila mmoja wetu kwa nafasi yake tujiulize, je, ni jinsi gani ninajitoa kwa ajili ya wengine? Huku tukiwa tunakumbuka maneno ya Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto sura ya 9 aya ya 19 mpaka 22, anaposema na kutualika kuwa katika kuwasaidia wengine tunaalikwa kuungana nao na kuvaa vile vile hali zao ili tuweze kuwasaidia, yaani ndiyo kusema Kuokoa wale walio katika vifungo, tunafuata mila na desturi ambazo zinawafunga. Hivyo nasi tunajikuta katika vifungo ili tuweze kuwakomboa katika hali hizo na kuwafikisha kwa Mungu. Ndugu zangu, Baba Mtakatifu Francis katika waraka wake wa Ad Proprio Vendam Theologicum anasema kuwa kwa sasa elimu juu ya Mungu tunapaswa kuipata mtaani, yaani katika jamii zetu, kwa kuona jinsi gani watu wanavyoishi katika maisha yao, ili tuweze kuwahubiri kulingana na maisha yao. Jambo hili tunakumbuka pia Mtakatifu Mama Teresa wa Kalikuta alisema kuwa wito wake ulitokea ndani ya wito, na wito huu unamsukuma kwenda kuwasaidia maskini walioishi katika maisha magumu. Taifa la Mungu, kanisa linapoadhimisha kutolewa Bwana hekaluni, tunaona na kufahamu ni jinsi gani alijiweka chini ya sheria ili atukomboe sisi tuliokuwa katika vifungo vya mila na desturi. Kumbe Yesu alivaa udhaifu wetu ili aweze kutukomboa. Hivyo ni mwaliko kwetu sisi pia tujitoe kikamilifu, yani ndiyo kusema kuwa tufahamu mahitaji ya watu ili tuweze kuvaa hali zao na kuwahudumia ili waweze kumjua Mungu. Kama Mtakatifu Gaspari del Bufalo wanavyosema, twendeni tujifunze mahangaiko ya watu na twende kushiriki kubeba mizigo yao. Nabii Simeoni alikuwa mtu wenye haki na aliyejitoa pia. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake na alimpa ufunuo wa kinabii. Alikuwa akitarajia faraja ya Israeli ambayo ni alama ya faraja ya watu wote wa Yerusalemu. Na nabii Hana vile vile kwa upande mwingine alikuwa nabii, na baada ya kumwona Yesu aliongelea kuhusu kwa wote waliokuwa wakitarajia ukombozi ambao Masia angeleta. Ndugu zangu, vile vile katika unabii wa manabii hawa wawili wazee tunaona ni jinsi gani watu wanatarajia faraja ya watu wa Israeli. Hata sisi katika maisha yetu, je, watu wanatarajia nini kuona kwetu? Watu wanatarajia faraja, upendo, lakini pia katika kuwasaidia wengine, na sio udhalimu au umbwa mwitu au kuona unafiki ndani zetu. Hivyo ni mwaliko kwetu sisi kumwomba Mungu aweze kutuongoza katika maisha yetu ili watu waweze kuona faraja ndani yetu. Itukuzwe damu ya Kristo. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Boniface Marco Bitabo wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
na tulipokee